Wewe jinsi ulivyo hapa nyumbani, na asiyekudharau atakudharau. Na
Kama kweli mimi ndo mke wako na kama kweli unanipenda.
Na mimi nilikupenda, najua wewe na mke.
Ah, unataka zile staili ya kisasa au ndo zile zilipendwa?
katoto kadogo katakuja kukutongoza kwa sababu upo nyumbani.
Tena? Yaani surprise mara mbili mara mbili tu. Mwisho ile azame yule mtoto sio kwake. Wewe
Mdogo wangu, baba yuko wapi?
utakuwa sema nini mtoto? Ha?
Wewe, ilikuweje mpaka ukutwe umezirai?
Ongea. Osikio. Osikio.
Sinakuuliza wewe.
Ndio. Najua wale vijana hawana kosa. Kosa ni ya John. Ilikuwa hivi.
Kama jinsi nilivyokuambia, nimepanga promise sasa hivi mtani nyumbani, lakini nakuja. Na kilinyuma sana mimi kusikia kwamba eti ulikuwa zako tu umetulia tu hakufanya chochote. Kwa ndio hivyo. Nikatuma watu, nikabaki mimi pale kama vile umenichomesha mahindi nakwambia Mwajuma. Unaona? Sasa nikaangalia kitu fulani, nikatuma ule mwingine jamaa wangu, unajua unamfahamu, nikamtuma kwako lakini sijapata kama mwafaka wote ule. Nikajiuliza kuna nini? Unasikia bwana? Mwajuma. Hadi sasa hivi nimeamua nije mimi mwenyewe nije kudhihirisha kama mimi nakupendaje. Unasikia Mwajuma? Hadi sasa jinsi niko hapa na muda mwingine nikifaa nikikuona, yaani maneno ambayo nilikuja panga nyumbani na yasahau yote. Mwajuma mimi nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia, ila naumwa tu.
Basi unaongea kwa maringo. Mimi nakupenda sana ila naumwa tu. Hadi muda mwingine unanishushua mwanangu.
Kwa sababu niko na wewe. Unaumwa kawaida.
Okay, nishike. Nishike.
Ushike hapo.
Tupone sasa tunauma. Ah? Wewe sio kwamba eti kuna homa. Nishike.
Nakataa.
Nakataa. Kwa unapenda tu nishike kama mwili yako sasa vimesha vibumwani vishike shike tu.
Eh, shike hiyo.
Afu una shari wewe.
Nani?
Una shari nyingi kweli. Maana upendage nishike mwili wako tofauti na kichwani, nishike tu mwenyewe. Nishika nishika karudi basi. Tofauti na hivyo upendi vingine.
Ah.
Sio vizuri kweli. Mwajuma, niambie basi, mimi nimefika hapa kwa ajili yako na nilikuwa na haja ya kuongea na wewe lakini vifaa mimi kufika hapa yaani vimepotea vyote kichwani.
Unafanya nini?
Tunatulia tu shemeji tu. Kwani kuna nini?
Dada, yaani usikii hivyo hizi ninavyokushauri kuhusiana na huyu mtu.
Shemeji, kuna nini shemeji Mwajuma? Kuna nini?
Nani shemeji yako wewe?
Shemeji, yamefikia tena wapi hayo?
Eh? Unafikiri kama mimi sikujua kama wewe ni jambazi wewe? Jambazi.
Shemeji, watu unaona shemeji anapofikia eti kama mimi jambazi.
Unafikiri kama mimi sikujua kama wewe ni jambazi?
Wapi na wapi Mwajuma, mshauri mdogo wako.
Na hapa kijijini
Basi kaka, tuisha kusikia basi. Inatosha.
Wapi na wapi mimi nikawa jambazi jamani shemeji naye.
yaani dada, mimi nakushauria kuhusiana na huyu mtu dada.
Inatosha, nishakuelewa.
Au kwa sababu mimi ni mdogo wako ndio maana nisikilize dada.
Amna shemeji, vitu wengine unaongea kwanza unafikiria kwanza nitaongea kitu gani hapa. Shemeji, kwani kuna nini shemeji? Unaona mali.
Na wewe mimi sina shemeji yako. Mimi sio shemeji yako.
Why sasa? Kwa nini?
Unafikiri mimi sijui vitu ambavyo unafanya hapa kijijini?
Kwani mimi shemeji amefanya kitu gani?
Wewe unaona sisi unafanya?
Mimi naona tuko sawa tu.
Vitu ambavyo unafanya usifikiri kama mimi sivijui. Mimi navijua. Nitatangaza kijiji chote, watajua kama wewe ni jambazi.
Shemeji, tangaza basi shemeji, maana mimi najua mimi sio jambazi Mwajuma, ndio vitu gani sasa? Yaani ni kama vile umeniita shemeji aje kunidharaulisha hapa.
Achana naye, bado mtoto tu. Mbona anakupa pressure?
Mtoto kuna vitu vingine anaongea vitu vya muhimu bwana. Vitu kama hivi ambavyo anaongea tu kama mimi jambazi.
Wewe kama inakuuma, yani ni kazi yako sasa. Ni kazi yako.
Hamna shemeji, mimi mind.
Sasa mbona inakuuma?
Ni mind kweli amefanya vibaya shemeji yangu. Huyo shemeji yangu amefanya vibaya kweli.
Amefanya vibaya nini? Wewe hujiamini? Kama hujiamini na maana ni kweli.
Okay, ameisha. Sasa itakuwaje? Nipe ratiba basi ili kijana kuja kuona. Maana hapa hivi naona kama shemeji shamharibia mambo. Kule vile anaenda sana anaenda ananichukia. Sijui nimemfanyia nini. Hadi nafika stage ananiita mimi jambazi.
Wewe achana na nitaenda kuongea naye. Yule si ni mdogo wangu.
Yaani ndio hivyo dada, yaani Kuhusiana na yule mwanaume, ule John, ule habari zake, nafikiri nawe unazisikia lakini unapuuzia tu. Mimi nakushauria kuhusiana na ule John, afu unaikaa tu vile hata kunisikiliza. Mimi kila siku anafika hapa anakukataza, afu unaendelea naye. Itabidi mimi nikwambie hata kama mimi ni mdogo kwako, lakini mimi ni mwanaume. Wanaume wako wengi wa kupenda nane. Kwa hiyo ndio pendana na ule jambazi. Unataka utuletee balaa hapa nyumbani dada. Ule mwanaume gisi mimi nasema kwa sababu mimi ndo kijana hapa nyumbani. Hata kama niko mdogo. Akifika hapa nyumbani mimi naye tutakosana.
Hivi unajua unaongea na nani?
Hata kama hivyo dada, nakuheshimu kwa sababu wewe ni mkubwa wangu. Hata kama hivyo lakini vingi mwanzo kuangalia vingine vitu vya kufanya.
Yaani unakuwa unaongea sana, unavuka mipaka, unakuwa unanifokea mimi.
Sio eti kama nakupokea, mimi nakushauria.
Kama ni kumfuatilia nishamfuatilia sana tu, ila ni maneno ya watu.
Sio eti ni maneno ya watu. Yeye mwenyewe aga anatembea na maski. Sasa
Mbona sijamuonaga na hiyo kinyago?
usubiri sasa siku atakayo kufanya kazi hapa nyumbani utamuona. Ipo siku utagundua na utakumbuka maneno ambayo mimi nikwambia mimi mdogo wako. Wewe fanya hivyo ambavyo najisikia tu. Ipo siku utakia kujutia hapa nyumbani hapa. Tutakimbiana hapa.
Yaishe. Vipi? Mbona unaongea sana? Nitokee hapa.
Sasa mimi kila siku mimi nakuwa mtu wa kukuambia na kuambia upende kunisikiliza. Si wale ndio tumebaki humu hapa ndani. Sasa
Vipi?
Ya Mwajuma, kama ulivyoniita ndo nimefika hivi.
Mimi nakuitia tu hapa, nataka uniambie ukweli. Wewe kama mchumba wangu, wewe kama mpenzi wangu.
Ndio.
Najua tushapitia mengi sana.
Sana tu.
Najua unifichagi kitu. Kitu changu ni cha kwako na cha kwako ni cha kwangu.
Kweli.
Naomba uniambie ukweli kabisa.
Ukweli gani tena?
Hivi kweli wewe ni jambazi?
Ya, niko nataka kujua alokuambia kama mimi ni jambazi ni nani?
Nataka tu niambie kwa kuwa tushapitia mengi sana, tunapendana kweli.
Nisikilize Mwajuma. Unajua hapa kijijini kwetu hapa watu wananichukulia mimi vibaya, unajua hivyo? Afu kila mtu anachukulia kwamba mimi niko tofauti sana na watu wengine. Na kati mimi sijibati ya mtu, sijaenda kwa mtu nikaomba ati nisaidie maji ya kunywa, sijawahi kwenda kwa mtu. Sasa huyo alokuambia eti kama mimi ni jambazi ndio nataka nijue ni nani?
Watu wengi tu washaniambia maneno kama hayo. Watu wengi, wala sio hata mtu mmoja.
Yaani inamaanisha kuwa kuna watu ambao wananikalemi vikao ili kuniongelea kama mimi ni jambazi. Mimi jioni nikawa jambazi mimi. Wapi na wapi kwanza? Na nani alikwambia kama mimi ni jambazi?
Nakwambia ni watu wengi, wala hata sio mtu mmoja.
Kwa hiyo hujamfahamu mtu hata mmoja.
He. Mimi nataka tu niambie ukweli kwa sababu yani sijakuja kuambia maneno kama haya. Lakini nimesikia yani ni hivi kila mtu fulani njoo, yani umeniaibisha. Sasa nataka uniambie ukweli, na kama ukuniambia ukweli, yani haya maneno yakiongezeka tu kuwa hivi, tafadhali sana tunaachana. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe tena, wewe jambazi. Siwezi.
Yaani Mwajuma kisa wa Mbeya wanataka fanya sema penzi yetu yasitishwe kweli na watu tu ambao wako pembeni.
Hautaki kuniambia ukweli. Sasa nifanyaje?
Mwajuma, mimi sijawahi kuwa jambazi na sijuaje kama mtu anakufaga aje. Maiti ya mtu mimi sijawahi kuiona. Mimi maiti sijawahi kuona. Damu je nitaionaje? Ama kwendo nimeamini misemo ya watu nasema kuwa ishi lo kufa sifiwe. Yaani bado nimeishi hivyo wananiona kama mimi niko vibaya sana kivile. Yaani watu wazima ambao wana akili zao na wana busara ndio anakaa kunitilia mimi vikao mimi mtoto mdogo. Eh? Eti John sijui John kafanyeje sijui nini. Nisikilize Mwajuma, mimi hata nijua alikwambia ni nani tu. Kama unanificha basi ni msemo wa uongo. Maana inaonekana kuna vitu vingine unajifinyia finyia tu. Mwajuma, mimi sijawahi kuwa jambazi na sijuaje kama mtu anakufaga aje. Maiti ya mtu mimi sijawahi kuiona. Mimi maiti sijawahi kuona. Damu je nitaionaje?
Mwako hujaweka kinyago? Au sio wewe?
Kinyago unajua Mwajuma, pale nyumbani tunaishi na watu wengi. Marafiki zangu ni wengi tu. Kwa hiyo marafiki zangu mimi siwajina wakataza kivyovyote vile. Ndani mwangu anafikaga hadi chumbani anafikaga. Unasikia bwana? Labda walitia kinyago. Mimi kinyago mimi sijakiona. Sikijui kinyago mimi. Kama una kinyago ndani mwangu ndio kusikia kwako.
Haujakiona?
Bado sijakiona kinyago.
Unanishangaza kweli.
Mimi siwezi nikakudanganya Mwajuma. Mimi kile kinyago mimi sijakiona. Pale nyumbani kwangu kuna taifa nashindwa kuongea ndugu yangu. Yaani nakwambia Mwajuma, taifa mimi ulimi ujikate mara moja. Maana ni vitu ambavyo watu wananizingizia. Unaona?
Sasa subiri nikwambie kitu. Najua yani utaenda huko najipeleka huko, lakini najua wewe ni mgumu sana kuniambia eti mimi nafanya hiyo kazi kweli. Lakini nikisikia tena kama vinaendelea, futa mahusiano kuwa na mimi. Futa kabisa. Kwa kuwa tunajua tulipendana, sijawahi kuja kukuambia maneno kama haya. Kwa leo nakwambia uniambie ukweli, hautaki kuniambia ukweli. Na hii maneno ikizidi, ikizaana, futa. Sitaki kuwa na wewe tena.
Chukulia maneno ya watu.
Nimemaliza.
Sikiliza. Mwajuma, najua ulikuwa nitaka kwa shari, lakini imani nitakuacha kwanza utulie akili yako, ukishatulia alafu ndo nitakuja tuongea vizuri. Kwaheri. Oi. Mbona si ukakawia?
Labda hawajamkuta.
Ndio shida hiyo. Wewe utafikiri kama bado hajakamilika kijeshi. Ah. Jamaa vipi?
Jamaa wazembe wale.
Kwa hiyo inabidi ufanyeje? Mkamilishe kila kitu. Lakini mama jamaa ndio hivyo tena amechelewesha.
Wamekaa sana.
Wanao vibe.
Wanayumba wale. Hawajiamini bosi.
Wewe acha, wanajiamini wale.
Bingo. Mimi nakuamini sana. Najua wewe ningekutuma ingekuwa kwa chapu pamoja na Yuda.
Tayari. Yaani makaa tulikuwa tushamaliza kazi.
Akiwa nimetuma kwa sana najua watakamilisha tu nao.
Kamanda, wanasikia kama sauti huko.
Wanakuja?
Inawezekana kama wanakuja.
Kwa majamaa. Ah, fresh kumbe anakuja.
Twende. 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 Nimefanya nini? Ndio wewe.
Tulia. Oye, mmilikeni huyo bwana.
Ndio hiyo kama.
Oye, mtie magoti chini, piga magoti wewe. Oye.
Shuka. Nimefanya nini bro? Shuka chini. Wewe. Hebu shuka. Dogo, shuka chini dogo.
Oye.
Sasa unaangalia kwenye sura aje?
Oye. Oye.
Funguka vizuri wewe.
Wewe boy. Kumbe umekaa kidanada danada tu vile mwanangu. Geuka wewe.
Tazama chini bana.
Shemeji.
Unajua kama mimi ni shemeji yako kumbe wewe fala wewe.
Yaani shemeji sasa unajua unanifanyia nini hivi shemeji?
Alafu wewe mwanangu funga mdomo mwanangu, naomba ushone wewe mwanangu.
Shemeji.
Shemeji yako unamjua wewe?
Nani wewe?
Unamjua shemeji yako wewe? Wewe hujamkana mara tatu kama Yuda wewe. Eh?
Shemeji, yaani shemeji unanifanyia hivi shemeji?
Wewe hujamkana shemeji yako mara tatu kama Yuda. Wewe mwanangu, sikiliza.
Ndio wewe.
Oi, mimi namtongoza dada yako ulikuwa unichukuliaje? Kama mtu bwa poa tu mwanangu. Yuda, naomba mkili mwanangu.
Naam. Hebu inuka. Inuka mara moja, inuka. Inuka.
Wewe kamtupeni huko basi.
Tayari. Inua.
Hebu shika na wewe.
Inua mzoga huo.
Tayari nimekamilisha.
Tayari.
Nimekamilisha.
Tayari.
Hapo mwanangu unajua nini? Mimi miaisho kama mimi sipendi kivile mwanangu. Unasikia bana? Kwa hata kama ni shemeji yako anakuboa wewe kili tu. Kama sio mtu ambaye anaenda kutulea sisi yetu kwa watu. Eti kwa sisi ni majambazi. Sisi tumekamilika sisi mwanangu. Sio mkazuzu eti.
Kazuzu.
Unajua vile, sio ile bana.
Mbele kabisa.
Asante sana.
Kwa vitu vingine lazima ngoja kwanza kidogo.
Huyu amekufa huyu. Huyu mtu
Dogo. Piga. Hapo. Hapo. Hapa ni sawa na mafunzo ya kijeshi. Wakifunza kitu lazima na wajifunza. Unasikia mwanangu?
Ni kweli bosi.
Kwa inabidi unaiangalia vitu vingine vya kufanya.
Ni kweli bosi.
Kaza.
Nakaza.
Naomba kaze mwanangu.
Nakaza.
Kaza ni sabuni mwanangu.
Nakaza.
Kaza.
Nakaza.
Hapo fresh. Barida. Oi. Kinanja. Kwa inabidi unakaza buti. Unasikia mwanangu?
Ndio mkuu.
Ndio maana hata miwani umevaa nyekundu, maana wewe ni damu tu mwanangu. Kaza.
Nakaza bosi.
Kaza.
Nakaza bosi.
Kaza wewe.
Nakaza bosi.
Sema kinomi basi. Oya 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 oya. Oya oya. Oya, poa, barida. Samson.
Ndio.
Nakuona kimama.
Ah.
Yuda.
Ndio.
Wewe vipi?
Poa.
Kali.
Amani.
Shosho.
Fresh.
Mwanangu umekaza? Umekaza?
Nimekaza sana tu. Amani. Mimi nipo kabisa.
Kaza.
Nimekaza.
Kaza. Oi oi.
Nipo. Ai.
Piga kidogo hapo.
Nakuheshimu bosi. Ndio chakula chetu hichi.
Piga mwanangu, maliza yote. Bingo. Oi, mimi nakuamini sana mwanangu.
Nipo afande.
Na naamini kazi unaifanya kwa Walawi.
Ndio mkuu.
Unajua hivyo?
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Kaza.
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 Unajua kama watu wengine watu wazima mwanangu. Kaza buti basi. Oi. Afu nao kama gisi nilivyoamini mwanangu. Inabidi mtendee haki na niketi zenu. Oi Yuda, naomba chukue na engo pale. Oi, naomba chukue engo. Mwanangu chukua engo pamoja na Bebo chukua engo pale. Hapa tunalinda nini usalama. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akatusumbua kiaje.
Ndio mkuu.
Kwa maana nini? Sisi ni mababe tunajiamini. Hata shemeji yako akikusumbua mwanangu kili tu mara moja na kaua. Unasikia mwanangu? Umenielewa? Pigeni saluti basi kama wanajeshi. Saluti. Hapo fresh mwanangu, sit down.
Kwa sasa hivi hapa. Hao walichokifanya hichi kitendo. Naona wapo hapa maeneo ya karibu karibu. Maana nasikia harufu ya bangi na kuja.
Mwanangu. Oi mabalida.
Oi.
Shosho.
Shu.
Mkasusu.
Mkazuzu.
Vibe imeingia au bado?
Nini?
Imeingia.
Imeingia.
Imeshaingia kabisa kabisa.
Mwanangu hapa mimi nasikia harufu ya nyama mwanangu.
Nyama.
Nasikia harufu ya nyama mwanangu inakuja afu karibu mwanangu. Afu naona huu ni fisi tu anatuwindia, windia bure na imani kwa siku mimi nitamkili.
Funguka basi kamanda.
Mwanangu, tumenyemelewa mwanangu.
Na wakina nani afande?
Mwanangu maskari amekuja.
Ah, maskari.
Afu pia naona kwenye engo zangu naona anakuja mwanangu.
Una panya tu hizo.
Oi. Mwanangu.
Naam.
Naona wamesha kwa karibu mwanangu. Oi, stand up. Naomba msimame mwanangu. Keni tayari. Mwanangu unajua ni muda gani wa mwanangu? Ni muda wa kurani, tutakutana maeneo yetu pale. Oi, run!
Hao walikuwa hapa sasa hivi.
Ndio.
Na wamemaliza kuvuta sigara hapo sasa hivi. Sisi sigara hivyo.
Hawajenda mbali hao.
Sasa ni watu gani hao wanaanza kuuana hivyo, wanaua mtu tu hana hatia, wanaacha wanamtupa.
Inawezekana walikuwa na visa vyao.
Hawajenda mbali hao watu. Wapo hapa hapa hivi.
Alikuwepo hapa.
Watu gani hao ambao wanaanza kuuana? Mnaua mtu hana hatia, mnamtupa tu. Hao watu inawezekana walikuwa na visa hawa. Sawa, hamna shaka. Dada, kwa uchunguzi tuliofanya imebainika kwamba aliyemuua kaka yako ni kijana ambaye anavaa kinyago.
Kinyago.
Yeah. Na tunazidi kufanya utafiti ili tuwashike, tumjue ni nani. Yaani huyo kabisa ndo amebainika aliyemuua kaka yako.
Asante sana afande kwa utafiti wako. Yaani asante kweli, ila sina maneno mengi. Kifupi tu nashukuru kwa hilo. Mimi naenda.
Sawa, hamna shida. Sisi tunaendelea kufanya hiyo kazi.
Poa, asante sana. Yaani sina mna we John.
Kwa nini tena Mwajuma?
Ulichonifanyia hapa duniani. Yaani ulichonifanyia John. Yaani siamini, siamini.
Ah, Johnny, ah, niaje?
Unaona mtuma hapa.
Ndio mwanangu.
Gonga basi.
Wewe shemeji vipi? Okay, jikateni, kaeni kule basi.
Ndio. Haya noma.
Kaeni kule basi. Aha, niambie.
Ndio nani hapa?
Hao ni marafiki zangu.
Kweli umeamini? Hivi John, kumbe ulikuwa tapeli.
Tapela nini tena Mwaju?
Kukupenda kote nilivyokupenda hivi. John, ukaamua wewe kakaangu.
Mti wangu.
Hivi kakaangu alikufanyia kitu gani hadi nipotezee kaka hapa duniani?
Ama yupo. Hauna fegi?
Mimi nimemuona nani? Kaka mimi nimemuona.
Yaani John, yaani sijui nikufanye nini.
Unatembea bila fegi wewe kushinda shamba.
Ulichonifanyia John. Sitaki saulikaga maisha yangu.
Huko na kuanza sana unataka kuleta yao. Unasikia mwanangu? Unataka kuleta yao hapo Mwajuma.
John,
Inabidi unaongea kitu cha maana, sio kitu unakurupuka tu unaweza ongea tu from nowhere.
nilikuwa siamini kama unaweza kwa yaani sijui kama nikwambie aje. Nilisikia mengi lakini nilikuwa nanikimbisha, lakini unaona hata unuia kaka yangu John.
Mimi ni mwaka kako mimi.
Why mimi ni mweshe meji yangu?
Nilikufanyia nini John?
Why mimi ni mweshe?
Nilikufanyia nini?
Nisikilize kwanza Mwajuma. Sio kuongeongea tu. Why mimi ni mweshe meji yangu na wakati mimi nakutongoza dada yake? Unajua Mwajuma, kuna vitu vingine unafanya hadi vinakuwa vikubwa sana kivile nani mpenzi wangu.
Poa. Una fegi hapo? Fegi hamna.
Hivi kakaangu alikufanyia kitu gani hadi unipotezee kaka hapa duniani?
Ana hapo. Hauna fegi?
Mimi nimemuoa nani? Kaka mimi nimemuoa.
Yaani John, yani sijui nikufanye nini.
Unatembea bila fegi wewe shamba shamba.
Ulichonifanyia John, sitaki saulikaga maisha yangu.
Mwajuma, kuna vitu vingine kama yaje.
Kweli nadhibitisha we ni jambazi tena mkubwa.
Hivi nitakuwa natumikisha akili au nini?
We ni mnafiki tena mkubwa.
Kwa nini mimi ni mnafiki?
We jambazi tena mkubwa, sio wa hapa.
Udhibitisho nao? Unauthibitisha kuniita kama mimi ni jamaa?
Najua mimi kuamini, nilitembea sana John. Nakwambia hivi, kuanzia kesho naanza kusambaza taarifa zako.